السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر، يعني العشر الأول من ذي الحجة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa tumekaribia kufika katika masiku 10, masiku matukufu, masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Masiku haya ayuha almuslimun ni masiku ambayo kila Muislamu hatakiwi kughafilika na masiku haya. Hivi leo tupo katika tarehe 27 ya mwezi wa Dhulqaada. Kwa hivyo takriban zilizobaki ni siku tatu. Takriban zimebakia siku tatu kuingia katika mwezi wa Dhulhijja insha Allahu Taala, na kuyafikia masiku 10 hayo yaliyosifiwa katika kitabu na sunna. Bali aqsama Allahu tabaraka wa taala biha, masiku 10 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia masiku hayo, ameapa kwa masiku hayo akasema wal fajr wa layalin ashr. Allah anaapia wakati wa alfajiri, lakini pia akasema walayalin ashr, akaapia na masiku 10. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwepo Ibn Abbas radhiallahu anhu wa ghairu wahidin min as-salaf, na wengineo wakasema hadhihi al-ayyam hiya ayyamul ashr al-awwal min dhil hijja, masiku haya ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaapia ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ndio upo mbele yetu hivi sasa. Na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atufikishe katika masiku hayo ili kusudi tuweze kupata fadhila mbalimbali zilizotajwa ambazo zinapatikana katika masiku 10 hayo ya mwanzo ya mwezi ujao mbele yetu, mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi iliyo sahihi, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali njema huwa inapendeza zaidi kwa Allah na inakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kama katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Ina maana Muislamu anapofanya matendo mema yoyote, amali yoyote ile katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja ujao mbele yetu, amali ile inakuwa na malipo makubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko amali utakayoifanya katika masiku mengine yote. Masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzungumza maneno haya, wakamwambia walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah. Kwa maana hata mtu akipigana kwa ajili ya kutetea Uislamu bado tu amali hiyo itapitwa na amali iliyotendwa katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja kwa thawabu na ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wala aljihadu fi sabilillah, naam, hata jihadi pia haiwezi kufikia kwa malipo. Jihadi iliyopiganwa katika masiku mengine nje ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, amali hiyo haiwezi fikia amali iliyofanyika katika masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in, ila isipokuwa amali ambayo inaweza kuwa na thawabu nyingi kuliko amali iliyotendwa katika masiku haya ni yule mtu aliyetoka katika njia ya Allah kwenda kuipigania dini na akatoka kwa nafsi yake na mali yake na hakuna chochote kilichorejea. Kwa maana yeye akafa katika njia ya Allah na mali yake ikaenda katika njia ya Allah aliyojitolea. Basi huyo pekee ndiyo ambaye amali yake inaweza shinda ujira wa amali itakayofanyika katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Kwa hivyo ayuha almuslimun, bali wanazuoni wa Kiislamu wamesema masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, masiku haya ni bora kuliko masiku yote duniani tunayoyapitia. Wengine wakasema masiku haya ni bora kuliko hata yale ya mwezi wa Ramadhani. Masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi ujao mbele yetu, ambao takriban tumebakisha siku 3 kuyafikia masiku hayo, basi masiku haya ni bora kuliko hata masiku ya 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tunaona Waislamu namna gani tunatakiwa kujitahidi kufanya matendo na kuyangoja kwa hamu masiku hayo, huku tukitubu madhambi yetu ili tuingie katika masiku hayo tukiwa salama, na ili tuweze kupata taufik ya kuyatumia vizuri masiku hayo. Kwa hivyo tunatakiwa tuyapokee kwa tauba, kwa kutubu juu ya madhambi yetu, ili madhambi yetu yasije kutufanya kuwa wazito kuziendea amali njema katika wakati muhimu kama huu. Kwa hivyo msimu ujao wa Waislamu, masiku haya ni masiku muhimu sana, ni masiku ya kuvuna thawabu nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Swala unayoiswali katika masiku haya ya kawaida haiwezi kufikia kwa thawabu kwa ile swala ambayo utaiswali katika masiku haya yajayo. Na sadaka unayoitoa katika masiku mengine, sadaka hiyo haiwezi fikia ujira wa sadaka utakayoitoa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Ayuha almuslimuna ibadallah. Lakini pia vile vile amesema Abu Uthmani An-Nahdi rahimahullah, kana salafu yu'azzimuna thalatha asharat, walikuwa watu wema wakiyatukuza makumi matatu. Akasema al-ashru al-awakhir min Ramadan, al-ashru al-awakhir min Ramadan Kumi la kwanza ambalo watu wema walikuwa wakilitukuza na wakijitahidi kufanya matendo mema ni kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wal ashru al awakhir wal ashru al awwal min al Muharram, na kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram. Wal ashru al awwal min Dhil Hijja, na kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul Hijja. Makumi haya watu wema yalikuwa yakiingia, walikuwa wakishindana katika kutenda amali njema. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni msimu muhimu sana ujao mbele yetu, tusije tukaghafilika. Ndiyo maana tunakumbushana mapema ili Muislamu aweke maandalizi ya kisawasawa na amuombe Allah tabaraka wa taala amfikishe katika msimu bora kama huo. Ayuha nasu ibadallah, wa min al-a'mali allati yanbaghi 'ala al-insan au lilmuslim an yakthira fiha au an yukthira fiha, miongoni mwa amali ambazo Muislamu anatakiwa kuzifanya kwa wingi katika masiku haya yajayo mbele yetu ni kila amali njema ikitanguliwa na haji, kwa sababu amali ya kwenda kuhiji ndiyo amali kubwa inayofanyika katika masiku haya. Ndipo sasa hapo zinaingia amali zote njema. Kwa masiku haya hayana amali maalum. Kwa hivyo Muislamu akitaka anaweza yafunga haya masiku 9, kwa maana siku ya 10 ni siku ya Eidul Adha. Muislamu anaweza toa sadaka kwa wingi katika masiku haya. Muislamu anaweza swali swala za sunna kwa wingi katika masiku haya. Anaweza fanya qiyamu laili kwa wingi katika masiku haya. Anaweza amka usiku akaswali kwa wingi, akakithirisha kumuomba Allah tabaraka wa taala msamaha juu ya madhambi yake. Kwa hivyo sio kama mara nyingi watu wanaofahamu labda ni kufunga peke yake. Kufunga ndiyo ni katika amali njema ambazo tunatakiwa kuzifanya katika masiku haya, lakini hapo hapo zinaingia amali zote njema katika masiku haya tunatakiwa kuzikithirisha mno Waislamu. Allah tabaraka wa taala anasema, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Hii ni miongoni mwa ibada ambazo zimehimizwa katika masiku haya, kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi katika masiku haya 10. Allah anasema na wamtaja Allah kwa wingi katika masiku maalum. Ahlul ilmi wakasema masiku haya maalum ni ayyamul ashr min Dhilhijja, ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Tumehusiwa kumtaja Allah kwa wingi, ni katika ibada ambazo zinapendeza sana kwa Muislamu yule atakayejaliwa kuyapata masiku haya 10, kwa sababu kile kitendo tu cha kuyafikia masiku haya ni neema kubwa sana, na Muislamu hatakiwi kuichezea, kwa sababu sio wote ambao watajaliwa kuyapata masiku haya au waliojaliwa kuyafikia masiku haya. Kwa hivyo Muislamu atakayejaliwa kufika katika masiku haya ajue ni zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Kama ambavyo ikiingia mwezi wa Ramadhani tunarejea katika ibada kwa wingi, basi katika masiku haya watu wengi hawafahamu masiku haya ni zaidi. Sasa Muislamu anatakiwa kuwa na juhudi katika ibada kuliko hata alivyokuwa na juhudi katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ametuhusia kuleta takbir, kufanya tahlil, kumtaja Allah kwa wingi katika masiku haya. Bali amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullah, kana Abu Huraira wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma yakhrujani ila as-suq fi al-ashr al-awwal min Dhil Hijja yukabbirani fayukabbiru an-nasu bitakbirihima. Walikuwa Abu Huraira na Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wakitoka katika masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja wakienda sokoni huku wakileta takbiri wakimtaja Allah kwa wingi. Miongoni mwa amali muhimu ambazo mara nyingi Waislamu tunajisahau sana yanapoingia masiku haya ni kufanya takbiri al-mutlaq katika ayyamul ashr al-awwal min Dhulhijja.
Kuna takbiri za aina mbili, kwamba kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuleta takbiri za aina hii kwa wingi katika masiku haya. Ziko takbiri za aina mbili. Kuna takbiri ambazo zinaanza baada tu ya kuingia tarehe 1 ya mwezi wa Dhul-Hijja, ambao tumesema zimebaki takriban siku 3, tutakuwa tupo ndani ya mwezi huo insha Allah Taala. Kwa hivyo inapoanza tu tarehe 1 ni wakati sasa wa kuleta takbiri kwa wingi bila utaratibu maalum, lailan wa naharan, usiku na mchana kuleta takbiri hizo. Hizo ni takbiri zinaenda mpaka siku ya 13 ya mwezi huo wa Dhul-Hijja. Lakini kuna takbiri muqayyad, kuna muqayyad za wakati maalum, zile sasa ambazo huwa tunazianza baada ya kuswali swala ya alfajiri ile siku ya Eid. Tumeweza kuswali swala ya alfajiri, tunazileta kila nyuma ya swala, kila tunapotoa salamu tunaleta takbiri hizo, zinaenda mpaka tarehe 13, zinaitwa takbiri maalum, zile za adibari salawati tunazileta kila baada ya swala. Lakini takbiri zinazoanzia kuanzia tarehe 1, hizi sio zile za kutoa salamu na kuanza kuleta takbiri. Hizi ni za kila mmoja kwa nafasi yake, awe atakapokuwa, awe barabarani, awe wapi, akithirishe Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Lakini pia kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa namna mbalimbali, kwa sababu Allah ametuhusia kumtaja yeye kwa wingi. Na ayuha almuslimun, kuna ujira mkubwa katika kitendo tu cha kusema hata la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayesema maneno haya mara 100, atakayesema maneno haya mara 100 asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi yake, atamfutia madhambi Allah tabaraka wa taala, na atamuinua daraja yake. Lakini pia vile vile atakingwa kutokana na sheitani. Mtu huyo atakingwa kutokana na mashaitani akiyasema wakati wa asubuhi mpaka itakapofika jioni. Lakini pia anakuwa kama vile kaacha watumwa huru, watumwa 10 wa Kiislamu, kawatoa katika utumwa. Ujira ulioje mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kusema maneno machache tu. Hasa unapoyasema katika masiku muhimu kama haya masiku 10 ya Dhul-Hijja yajayo mbele yetu, basi amali hiyo inakuwa malipo yake ni zaidi ya ilivyo kawaida. Ndugu zangu katika imani, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, idha nkashafa al-khita'u lin-nasi yawm al-qiyama an thawabi a'malihim, watu watakapoonyeshwa matendo yao hiyo siku ya kiyama, lam yarau amalan afdalu thawaban min adh-dhikr, hawataona amali yenye malipo makubwa kama dhikr. Wataona kumtaja Allah kuna thawabu nyingi mno. Fayatahassaru inda dhalika aqwamun, watu watajuta wale ambao walipuuza kumtaja Allah. Amali kidogo nyepesi, lakini malipo yake ni makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sisi tunakuwa wazito mno. Mtu aweza imba miziki kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hajasema astaghfirullah hata mara moja, hajamtaja Allah hata mara moja. Na Allah tabaraka wa taala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno lolote unaliongea lazima litadhibitiwa, litaandikwa, liwe baya au zuri, kila unachokisema. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kuchunga sana ulimi wake, audumishe na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hasa kwa hivyo mtu anaponena kabla hajaongea ajue kwamba hili ninaloliongea tayari lishaandikwa na nitaenda nikutane nalo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu siku hiyo wataona kumtaja Allah kuna malipo makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa watu waliokuwa wamezembea wakaghafilika, hawakuwa wanamtaja Allah tabaraka wa taala, watasema Ma kana shay'un aisaru alaina min adh-dhikr, hakuna kitu wallahi kilikuwa chepesi duniani kama kumtaja Allah. Hakuna kitu chepesi kama hicho, kusema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, maneno mepesi kweli kweli. Lakini inapita siku nzima mtu anaona ni kama mlima ameubeba kutamka maneno haya, ni mazito mno kwake. Kwa hivyo ayuha almuslimun, ni juu yetu masiku haya yajayo, Allah tabaraka wa taala akitujalia kufika katika masiku haya, tukithirishe mno kufanya matendo mema katika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Namuomba Allah tabaraka wa taala atufikishe katika masiku hayo tukiwa katika afya zetu salama, na tuafikishe tuweze kusimama katika kutenda matendo mema. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo hii nimeonelea tukumbushane juu ya masiku yajayo mbele yetu, nayo ni masiku matukufu kuliko masiku yote katika ulimwengu au katika mwaka mzima. Masiku hayo zimebakia takriban siku 3 kuyaanza masiku hayo. Masiku hayo 10, siku ya 10 ndiyo siku ya Eid, Eid kubwa, ile Eid ya kuchinja kwa Waislamu. Lakini sasa ndani ya masiku haya kumesifiwa kwamba mtu atakayefanya amali yoyote njema katika masiku haya, amali hiyo inakuwa na malipo makubwa na inapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko amali yoyote utakayoifanya katika masiku mengine. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kuyapokea masiku haya kwa tauba, kwa kutubu mbele ya Allah tabaraka wa taala, ili kusudi asije akakosa taufiki kutoka kwa Allah kutenda matendo mema katika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Allah tabaraka wa taala anapoapia jambo inajulisha utukufu wa jambo hilo na ubora wa jambo hilo analoliapia. Na Allah tabaraka wa taala anaapia chochote akitakacho mimma makhluqatihi, katika viumbe vyake. Lakini kwa sisi wanadamu viumbe wake hatuna ruhusa ya kuapia chochote ila ni kumwapia Allah tabaraka wa taala. Lakini yeye mwenyewe anaapia chochote katika viumbe vyake, lakini sisi tunamwapia yeye. Hana ruhusa mwanadamu kuapa kwa jina la mama yake mzazi, hana ruhusa mwanadamu kuapa kwa jina la maeneo au sehemu fulani au viapo mbalimbali tunavyovisikia siku hizi. Hapana, mwanadamu anachotakiwa ni kuapa kwa jina la Mola wake. Allah tabaraka wa taala akayaapia masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi huu ujao mbele yetu, kuonyesha masiku haya ni matukufu na ni masiku bora mbele ya Allah tabaraka wa taala, na amali ndani yake ina malipo makubwa mno mtu anapojikurubisha kwa amali yoyote katika masiku haya. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia tu hutuba hii, itoshe kwamba kila mmoja wetu ajue si kila siku atakuwepo katika ulimwengu huu. Itafika wakati hautakuwepo hapa. Kwa hivyo zinapokuja nyakati muhimu kama hizi ukajaliwa kuzipata, usijisahau, kwa sababu tayari tunakumbushana mapema mapema ili mtu ajiandae. Kama ambavyo mambo mengine huwa tunafanya maandalizi, pia tunatakiwa kufanya maandalizi kuyapokea masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma rzuqna tawbatan nasuhatan qabla al-maut. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa aqimis salah.